Taarifa ya Che Malone mnayo eh? Kutoa maoni yake kwa viongozi.
Nimesikia, nimemsikia.
Mmemsikia vizuri eh? Yatazingatiwa sijui ama vipi, lakini Rage, unasemaje hasa kuhusiana na hilo?
Ametema bungo ndugu yangu.
Siwezi kuelewa shida iko wapi.
Lakini hii kushika nafasi ya tatu wewe unasemaje?
Hayo mambo kawaida.
Yanatokea kwenye mpira.
Mimi ninachoamini maendeleo ya vilabu vyetu vya Tanzania sio kwenye ubingwa wa nchi.
Ndio. Ila ubingwa wa wapi?
Tuweke effort zetu kwenye mashindano ya Afrika. Leo Yanga hawezi kufanya sherehe kubwa ya namna hii ya ajabu ajabu wakati wameingia quarter final baada ya miaka 25. Wenzao Simba miaka 5 mfululizo wameingia quarter final. Sasa nani mwenye achievement kubwa?
Kwa hiyo sherehe za Yanga ni za ajabu ajabu tu.
Haziingia akilini.
Lakini wewe unakosa kombe kwa mara ya tatu sasa.
Wewe umepata mtoto mmoja, unataka mtaa mzima wa kuabudu wewe, wakati wenzako wana watoto 4, 5, 6.
Lakini inasemekana wewe ndio ulifundisha huyu sasa.
Tulijua wewe ulikuwa mgumba muda wa miaka 10. Sasa wewe unajua mgumba akipata mimba tabu yake atatema mji mzima wajue kwamba mjamzito.
Unamaanisha nini?
Sisi Yanga alikuwa mgumba.
Kwa hiyo amezaa.
Amezaa sasa miaka 25 hajachukua, hajaingia hata quarter final.
Lakini wewe inasemekana ulikuwa unamfundisha Young Africans ameshajipata kwa hivi sasa. Wewe unakwama wapi wakati wewe ndio umemfundisha?
Sisi hatujakwama, ndio maana nimekuambia kwamba Yanga anatakiwa sasa akae aangalie atafanyaje aendelee kuwa katika quarter final au zaidi.
Mzee Rage, mmeangukia kombe la shirikisho ambako nako mlishia kwenye quarter final. Msimu unauonaje sasa wa Confederation huu? Mtapita kwenda nusu?
Yanga wamesajili vizuri, wana timu nzuri, wana management nzuri, wamefanya vizuri.
Simba?
Lakini wasibweteke wakadhani kwamba wameshafika kileleni. La hasha, bado.
Sasa Rage, mbona kama unatoa tahadhari sana kwa Yanga ambao ndio wako kwenye kilele cha mafanikio kuliko timu yako ya Simba?
Hayo sio mafanikio bwana.
Wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo na wewe upo.
Kwani sisi Simba haijawahi kuchukua. Kuna wakati Simba amechukua ubingwa, Yanga akawa anaitwa 4-4 bwana. Hapa lazima ujue history. Mimi nachokataa kwa sababu mimi nimekuwa mchezaji, mimi sio shabiki. Maendeleo ya Yanga na Simba sio kwanza kufungana wao, wala sio kuchukua ubingwa wa nchi. Simba na Yanga wanachukua ubingwa wa nchi, mimi sijazaliwa wala wewe.
Sasa Rage, mzee wangu Rage,
Tubadilike, tutoke huko, tushawishi vilabu vyetu wafanye juhudi wachukue ubingwa. Leo hii tunaingiza timu 4, lakini bila Simba kupata pointi zile nyingi isingeingia timu 4 leo.
Haya.